Na baada ya uchaguzi huwa tunazilipa. Mmesahau yale matusi yale kwamba mwenyekiti wetu anajilipa pesa, anajilipa pesa ya chama. Mmesahau? Nyie wanachama wapya kama hamfahamu, 2005 kulikuwa na tuhuma mwenyekiti anajilipa hela baada ya uchaguzi wa 2005 kwa sababu alitukopesha pesa za chopa. 2010 matusi hayo hayo yakawepo kwa sababu mwenyekiti alitukopesha pesa za chopa, tulimlipa. Mnavyofahamu mie na mimi nilikuwa wa kwanza lakini jamani, tulisema mwenyekiti akope. Kwa nini inakuwa shida anapolipwa anatukanwa, tunanyamaza? Kwa hii habari ya kwamba pesa huna hela, kweli sina, ningependa kuwa na nyingi nyingi. Lakini hata kama ninazo ni zangu. Ninachopendekeza waheshimiwa, kitu ambacho nimependekeza, pesa ni muhimu kwa uendeshaji wa shughuli za chama, ni muhimu. Na ili tuwe na pesa za chama badala ya kuwa na pesa za mtu binafsi, inabidi tutengeneze mkakati wa kutafuta pesa za chama. Na inawezekana, inawezekana. Inawezekana. Proof kwamba inawezekana ni huu mkutano wa leo. Mimi sijatoa senti 10 yangu, sijatoa. Tumeuliza watu wema wanaotuunga mkono, jamani, kuna hii shughuli tunaomba mtuchangie. Tuko hapa kwa sababu watu wamefanya nini? Wamechanga. Sasa hizo ambazo wanazichanga kwa shughuli kama hizi tuzitafutie mkakati ziwe zinachangwa kwa chama. Tumetengeneza nafikiri utamaduni huu, utamaduni wa mtu mmoja akizipata zinakuwa za kwake, zinakuwa za kwake. Nikizipata mie hazijaenda kwa Mnyika, hazijaenda kwa katibu mkuu. Tunafanya shughuli ya chama hii, tunafanya shughuli ya chama kwa kuomba hela kwa watu watusaidie, kwa sababu wanakipenda chama. Lakini tumeruhusu utaratibu ambao badala ya kuzipeleka kwenye chama zinaletwa kwenye mifuko yetu binafsi. Na pendekezo langu ni kwamba utaratibu huo hauko sawa sawa. Hauko sawa sawa. Nikigongwa na gari hapo nje inakuwaje? Au umesahau kwamba haya maisha tumeazimwa, hatuna mwenye naye. Ikitokea wewe ambaye tunakutegemea kwa kila kitu, bwana mkubwa akasema njoo, akakupenda zaidi kama mnavyosema, sisi chama tunaishia wapi? Tunafanya shughuli za chama, operesheni, tunaambizana hivi, mwenyekiti tafuta hela, Mheshimiwa Lissu tafuta hela, tukafanya operesheni. Hizo pesa tunazoambiwa tutafute, sio tutafute tuzilete kwenye chama, tuzitafute halafu tufanye nini? Tuzitumie kwenye operesheni za chama kwa kadri busara zetu zinavyotutuma. Huo utaratibu sio mzuri. Ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo. Chama hakina pesa za operesheni, ila mwenyekiti na makamu wake Wanazopata kutoka kwa watu wanaokipenda chama. Tunahitaji seriously kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkakati wa ambao ni sustainable wa kutafuta pesa za chama. Watu wema wakiwepo hewala, wasipokuwepo hewala vile vile. Sawa sawa. Swali la Restituta James anasema katika uchaguzi huu kuna kushindwa na kuna kushinda. Itakuwaje ukishindwa? Si ndio swali lako mama? Ni iko hivi. Leo hapa nilipo sio mwenyekiti, au sio? Nikishindwa maana yake nitakuwa sijawa mwenyekiti.
Kwa nini unatoa hii maiki? Nairudisha ndugu yangu.
Nitaacha kuwa Tundu Lissu kwa sababu sijawa mwenyekiti? Kuna kipindi sikuwa makamu mwenyekiti, au sio? Huu makamu mwenyekiti nimeupata niko hospitali actually. Wala sikuwepo hapa. Nimeupata nikiwa hospitali. Kabla sijaupata kulikuwa na shida kubwa kiasi gani? Kwa sababu tu sijawa makamu mwenyekiti. Si maisha yalikuwa yanaendelea. Mimi ni mwana mageuzi. Maisha yangu yote nimekuwa kwenye mageuzi. Na nitaendelea kuwa kwenye mageuzi. Sawa sawa. Kuwa kwenye mageuzi, nilianza bila cheo, ninaweza kuendelea bila cheo. Na nafikiri ni bahati nzuri. Bahati nzuri yangu, nina mdomo mkubwa sana. Na huu mdomo najua kuutumia sawa sawa. Kwa hiyo wala haitakuwa shida. Tunachohitaji, nafikiri wanachohitaji wanachama na wanachohitaji watu wanaokitakia chama chetu mema na wanachokihitaji wa Tanzania ni kwamba uchaguzi huu na chaguzi nyingine ziwe kama vile ambavyo katiba inasema, ziwe huru na za haki. Sawa sawa. Nikishindwa kwenye uchaguzi huru na wa haki, nitakuwa na cha kusema jamani? Kukiwa na mizengwe, kukiwa na mambo ya hovyo, kuna mtu atakuja kuniambia usilie, nyamaza kimya. Itakuwa sawa sawa? Itakuwa sawa sawa? Kwa hiyo tuhakikishe, tuombe wale watakaopewa dhamana ya kusimamia watende haki, watende haki. Sisi ni watu wa haki. Haki na haki huinua taifa. Elias Msuya ameuliza kwa nini nagombea sasa hivi. Nafikiri nimelizungumza sana hilo swala. Sana. Kama sio sasa hivi, ni lini? Ni muda sahihi. Kama sio sasa hivi, ni lini? Ni muda sahihi. Nimesema tumeingia katika kipindi cha siasa ngumu. Kipindi cha siasa ngumu. Kipindi cha siasa ngumu kinahitaji watu Wagumu. Kipindi cha siasa ngumu kinahitaji watu wagumu, watu wanaoweza kusimama hadharani, jukwaani, wakamweleza Samia maneno yanayomstahili, watu ambao katiba yetu inasema watu wenye msimamo wa kuaminika, msimamo wa kuaminika, watu wenye uadilifu usiokuwa na shaka. Kwa hiyo huu ni muda sahihi, ni muda sahihi. Ameuliza vile vile juu ya mtandao wangu. Mko wengi sana hapa leo, mko wengi sana na nawashukuruni kwa heshima hii. Naomba kama kuna mmoja wenu, nyie wote nyie, kama kuna mmoja wenu mmoja tu ambaye nimewahi kumpigia simu au kuwasiliana naye kwa namna nyingine yoyote na kumwambia awe wa mtandao wangu, nani ambaye mimi nimemwambia uwe Team Lissu? Kwa sababu hizo huwa sio siasa zangu. Mimi nazungumza, huwa nazungumza hadharani. Usiponielewa kwenye mkutano wa hadhara, hutanielewa. Kwa sababu nasema hadharani nitakachokuambia tukiwa wawili. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi sitengenezi mtandao huo wa kurubuniana rubuniana hivi. Haya mapambano hayahitaji kurubuniana. Haya mapambano yanahitaji kujitolea. Kujitolea hata maisha ikibidi. Kujitolea maisha hata ikibidi. Kwa hapa sio mtandao. Sio, hapana. Watu tumefika, hizi siasa zitakuwa ngumu sana. Tunahitaji watu walielewe hili. Sawa sawa. Kwa sitengenezi mtandao, natengeneza natumaini kuna watu ambao wanafikiria kama mie kwamba kipindi hiki kinahitaji aina tofauti ya siasa na uongozi wa siasa. Ulipata wapi pesa za kufanya yote haya? Kama nilivyosema na wanavyosema wenyewe, sina hela zangu, au sio? Tumechangiwa. Tumeomba watu watuchangie. Wametuchangia. Tumeweza kufanya hii shughuli. Kuna wengine wanasema hivi, na nataka hili pamoja na kwamba hamjaliuliza nilisema. Kuna watu wanasema wewe umelalamika sana juu ya rushwa kwenye chama, kusafirisha wapiga kura, nini nini, mauchafu yote. Hii si unasafirisha wapiga kura? Si unasafirisha? Hii si rushwa hii? Hii ni rushwa. Mko mnapiga kura hapa. Uchaguzi wenyewe hivi umetangazwa tayari? Si hapana. Inakuwaje rushwa kuita watu kwenye kutangaza nia kwenye uchaguzi ambao haujatangazwa, fomu hazijatolewa, haijulikani tarehe ngapi? Inakuwaje rushwa?
Inakuwaje rushwa ya kuilinganisha na ile ya kupakia wajumbe wa mkutano wa uchaguzi kwenye magari na kuwapeleka kwenye hoteli na kuwafungia na kuwalisha na kuwanywesha na kesho kuwapeleka ukumbini wakapige kura? Inalingana? Inalingana jamani? Hapana, sio. Nyie mmehongwa hapo. Kwa hiyo watu wasilinganishe vitu ambavyo havilingani. Arodia Peter. Kuna swali hilo kwamba Lissu ni jasiri lakini hana busara. Ataharibu chama huyu. Ataharibu? Kwa nini? Kwa nini niharibu chama hiki ambacho kimechukua miaka 20 ya maisha yangu? Miaka 20. Kwa nini niharibu chama hiki ambacho nimekitolea jasho na damu kiasi hiki? Why? Kwa nini? Kwa nini? Kwa wanaosema sina busara, well, hiyo sasa mimi sijawahi kuona kipimo cha sijawahi kuona kipimo cha nini? Cha busara. Nafikiri busara iko kama akili. Ni kama nywele, kila mtu anazo zake. Sasa sijui kwa kutokuwa na busara tawaachia wengine wa hukumu. Arodia Peter ameuliza swali vile vile linazungumzwa sana na vizuri vizuri, maswali haya yaulizwe ili yajibiwe. Makamu mwenyekiti, ukiwa makamu mwenyekiti ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama. Umeshambulia viongozi wenzako kuchukua pesa za Abduli na mama yake. Lini wewe kama mwenyekiti wa kamati ya maadili uliwahi kuwachukulia hatua? Sawa sawa. Si ndio swali lenyewe? Utaratibu uko hivi. Kamati ya maadili inayoongozwa na makamu mwenyekiti wa chama inafanya kazi, inafanya kazi pale inapoagizwa na kamati kuu ya chama. Kamati kuu, kukiwa na jambo lolote la maadili linapelekwa kwa katibu mkuu, linaenda kuzungumzwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu ikielekeza liende kwenye kamati ya maadili, ndio makamu mwenyekiti na kamati yake wanaketi. Na wanaketi baada ya katibu mkuu kuwezesha wakae, kwa sababu makamu mwenyekiti na kamati yake hawana ofisi makao makuu, hawana wafanyakazi, watu wa kufanya, watu wa secretariat ni watu wa katibu mkuu. Kwa mchakato haufanyiki mpaka kamati kuu ielekeze na katibu mkuu awezeshe watendaji wa secretariat na vitu kama ukumbi na kadhalika. Sasa kuna kesi nimeletewa siku za nyuma. Kuna kesi zimeletwa kwenye kamati ya maadili miaka ya nyuma, kama miaka miwili mitatu iliyopita, na tulizishughulikia zote. Masuala ya makatibu wa kanda kipindi fulani, Na vitu vya aina hiyo.